Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Hivi sasa ukiwa umewadia wakati wa kuingia kwenye jukwaa la afya, na kama unavyoona tayari niko na daktari hapa, Dr. Brian Nyabuti ambaye yeye ni daktari wa meno. Karibu sana daktari.
Asante sana Mwanahamisi.
Naam, leo nataka kabla ya kuingia moja kwa moja katika lile ambalo tunataka tulizungumzie, wewe ni daktari wa meno, ilikuwaje kuwaje mwanzo ukawa daktari wa meno?
Hii ni stori ndefu, lakini nitaanza mara ya kwanza kabisa kusikia kuhusu kozi ya dental surgery. Nilikuwa shule ya upili. One of our former our school captains aliitwa kufanya dental surgery. Nikaisikia for the first time. Alafu kila mara kukiwa na introduction ya hiyo course, the word prestigious ilikuwa very common. So but ukitoka hapo kuja mbele nikiwa campus, chuo kikuu cha Moi,
Okay, unasema the word prestigious ilikuwa common na ilikuwa
it was common every time, kila mara nikisikia Bachelor of Dental Surgery, the word prestigious ilikuwa inatumika kuidescribe.
Meaning
Prestigious ni kama yani ni kozi ya level ya juu, so ina hadhi yake.
ina hadhi yake.
Kwa hiyo nikawa na ile curiosity. Baadaye nikiwa baada ya kumaliza skuli, sojua JAB, nikakuwa posted chuo kikuu cha Moi for the same course. So nilipofika, I mean initially unafikiria nibadilishe niende nifanye medicine niwe daktari wa upasuaji, mambo kama haya, lakini nikawa nawauliza wenzangu tukiwa darasani, wewe mbona umeamua kufanya dentistry?
Bora niingie tu pale.
So the same question unaniuliza sasa hivi. Alafu 90% ya hiyo darasa walikuja hapo wakijua haswa mimi nataka kufanya dentistry. So I became even more curious about it. Then at some point nika decide wacha nifanye nione. And then so over time nikiendelea kusoma na kwanza tulipofika zile tunaita clinical years, ndio nikaanza kuona kwamba there is actually a very huge gap in terms of madaktari wa meno. Idadi iko chini, kwa hivyo hata hiyo service delivery ni ngumu sana kufikia kila mtu. Alafu ufuatize hiyo na matatizo ya meno ambayo ni mengi sana, mengi sana, it's so much, ni ngumu sana kucontrol considering kila mtu ana meno na matatizo na mdomo, kinywa ndo mahali chakula kila kitu kinapitia. Kwa hiyo nikaona kwamba ufahamu wa mambo ya meno iko chini na kama naweza saidia, then hapo ndo nikatulia, nikaamua nitafanya hii kazi ya udaktari wa meno.
Unajua watu wanapokuwa, kila mtu, mtoto mdogo ukimuuliza unataka kuwa nini, anasema nataka kuwa hivi. Sasa wewe ulipokuwa unainukia, ulikuwa unataka kuwa daktari wa meno?
La hasha, mi nilikuwa nataka kuwa neurosurgeon. Ilianza mamangu alikuwa ananisomea kitabu cha Ben Carson, Gifted Hands, nikiwa mchanga. Kwa hiyo ni kama alinihamasisha ama alifanya nikakuwa na ile hamu. But so vile nilivyofika shule ya, I mean, chuo kikuu cha Moi ndipo nilibadili nikafanya udaktari wa meno.
Okay, sawa sawa. Na wakati ulipoamua sasa kuingia moja kwa moja katika taaluma hii ya udaktari wa meno, unaona iko sawa ama unasema pengine angalau ungekuwa umefanya ile kozi ambayo ulikuwa unaitaka?
Iko sawa sana. Kwanza nashukuru sana kwa sababu hii miaka 10 ambayo nimefanya hii kazi na ukiongeza miaka 5 ambayo nilisoma, nimeona kwamba kuna mahitaji mengi. Watu wengi wanahitaji usaidizi, na sana sana nimeona kwa sana watu wengi hawana ufahamu. Unapata mtu ana shida ya meno lakini hajui.
Na kila mara nikipatana na mgonjwa leo, kesho, hiyo siku nyingine, ukiangalia vile ambavyo labda shida hizi au matatizo haya yamewakumba na vile unavyoweza kumbadilisha apate hiyo transformation, awe confident about themselves, hicho ndo jambo ambayo limeniweka kwenye taaluma hii.
Kwa hivyo unasema hakuna kurudi nyuma, ni udaktari wa meno tu.
Hakuna kurudi nyuma, ni kusonga tu.
Sawa sawa. Sasa nataka utueleze, umesema kwamba umekuwa katika taaluma hii kwa takriban miaka 10 sasa. Katika hiyo miaka 10, je, ni matatizo gani ambayo unaona yamekithiri miongoni mwa watu? Na tukisema miongoni mwa watu, naomba uanze kutueleza ikiwa ni kwa watoto, ni matatizo gani, uje kwa watu wa makamo mpaka watu wazima, ni matatizo gani ambayo huwa yanajitokeza mara kwa mara? Wagonjwa wanakuja hospitali wakihitaji matibabu ya matatizo yapi?
Matatizo ni mengi, alafu kwa mfano kuna dental caries. So mwanzo kabisa dental caries ndio the most common. Alafu unafuatia na shida za ufizi, kuna gingivitis na periodontitis.
Sasa ukituambia hivyo, naomba tufafanulie kidogo.
So Sa kwa mfano
Maanake nasikia mpaka mwelekezi wangu pia anauliza hizo ni nini. Ashawahi kuzisikia ndio, lakini leo kwa kuwa uko hapa kwenye studio, ukituambia dental caries utuambie ni hii inaathiri hivi, angalau tupate ufafanuzi kidogo.
Kweli. Sasa nitaanza, nimekuja na hizi models zina basically most of hizo conditions. So dental caries ni kule kuoza kwa jino.
Okay.
Okay? Kuoza kwa jino, hizi sehemu ambazo unaona ni nyeusi hapa zinaashiria hiyo caries katika sehemu mbalimbali ya meno. Kama hapa katikati ya haya meno mawili, kisha ukiangalia jino la mwisho la nyuma kabisa inaonyesha pia zile sehemu ambazo mara nyingi huwa zinakuwa affected na hiyo shida. So katikati ya meno haswa ni sababu kusafisha ni ngumu. Brush ambazo tunazo most of the time haziwezi pita pale katikati. Alafu probably kama vitu kama dental floss most of people hawazifahamu, na huo ufahamu ndo unaleta hizi shida kadhaa. So kuna dental caries ambayo ikiwachwa kwa muda ina advance, inatoka kwenye sehemu hizo ngumu za jino, enamel, dentin, alafu inaenda hadi kwenye sehemu ya mishipa, mishipa ya hisi, mishipa ya damu iliyo ndani ya jino. So ukiangalia hili jino, hii sehemu ambayo ni nyekundu, hapo ndo mishipa ya damu iko. Kwa hiyo ukiwa na, nafikiri nina mfano hapa ambao kwa mfano sasa kama hii kuna shimo kubwa sana, hiyo ni caries, okay?
Shimo.
Alafu imefikia sehemu ambayo kuna mishipa hapa pekundu. So ikishafika sehemu hiyo utapata mgonjwa sana sana ana present na uchungu, hajalala usiku, ama amekaa kama vile ulivyokaa kazini, kisha meno inaanza tu kuuma. So ikifika that level tunasema kwamba uko na pulpitis. Pulpitis ni infection ama viini vikiingia ndani ya jino. Sasa pulp ni hiyo sehemu ya ndani. Okay?
Sasa kidogo nikurudishe nyuma. Tunajua kwamba mfumo wa meno kama ulivyo huo uko sawa kabisa, lakini wakati meno atakapoanza kupata matatizo yanakuja yanaanza yanatoboka. Ni kitu gani ambacho husababisha meno yakaathirika? Maanake utapata wengi tu ambao wanapata matatizo ya meno ni mtu ambaye kila asubuhi anapiga mswaki vizuri, anafuatilia, yani ana ratiba yake tu ambayo kulingana na yeye anaona kwamba mimi niko sawa, lakini baadaye anakuja anaanza kuhisi uchungu, ndio akaenda hospitali anaambiwa meno yako pengine yana mashimo. Kitu gani husababisha mpaka meno yakaathirika? Maanake jino ni gumu hili, mpaka likaja likapata tundu, tundu ikaenda ikaathiri mpaka mishipa huko chini.
Sasa kwanza kabisa ukiwa hata na hiyo Ratiba yako ambayo vile kila siku unafanya usafi wako wa kinywa. Kuna jambo moja nimeona kwamba watu wengi hawazingatii na ni kwenda kumwona daktari wa meno mara moja kila miezi 6. Wajua ukiwa na tundu likianza kutengenea kwenye jino hautajua. Mimi kama mtaalam nitaona, sababu ukiangalia tukisoma mambo ya tooth decay huwa kuna kitu tunaita early lesion. So the early lesion ni jino linakuwa jeupe zaidi kuliko vile lilivyo katika hiyo sehemu imeanza kuoza. So huwezi jua.
Na kipi kinasababisha hali hiyo mpaka jino lianze kuoza?
Sasa uona katika usafi wa meno hivyo viini bacteria, it's impossible to fully control. Like lazima kuna sehemu especially ukiangalia katikati ya meno ama katikati ya jino na ufizi huwa kuna uchafu huwa una collect pale. Huo uchafu kwa kawaida tunaoita plaque. Kwa hivyo nikisugua meno leo asubuhi, baada ya masaa lisali moja hivi nije nichukue kama toothpick kisha nikwaruze jino langu hivi on the surface, utaona something yellowish white. Hiyo ndio plaque. So plaque ni bacteria, sababu bacteria iko kwa mdomo naturally, iko na kazi mdomoni, okay? So hiyo bacteria ikiwa hapo, kisha ule hicho chakula umekula, ndo pia bacteria inakula. Ikishakula hicho chakula, the byproduct, the waste from hiyo bacteria ni acidic. Sasa hiyo acid ndio inakuja inaharibu jino.
Okay.
Kwa hivyo inaanza na acid ikichoma, zile minerals ziko kwa meno zinatoka. So kama ni ile calcium, the phosphorus, hayo madini yanatoka, kisha jino linabaki likiwa weak. Okay? Now at hiyo level ambayo ni early lesion, huwezi jua sababu jino linakaa normal kabisa. Hata mimi ndio nione lazima nikaushe kabisa na pamba ndio nione kwamba hapa na hapa ni tofauti, kisha nitakwambia vile utakavyofanya isiendelee, because unaweza fika mahali tuite arrested caries, which means kuna kitu umebadilisha katika hiyo ratiba yako kimesababisha hiyo process imekuwa stopped.
Okay.
Yes.
Sawa sawa, tushajua tatizo moja ni kuoza kwa meno. Tatizo lingine ambalo pengine linaathiri meno huwa ni lipi?
Tatizo lingine ambayo pia naona linasumbua watu sana ni halitosis. Halitosis ni ile harufu mbaya ile ya halitosis nayo pia sababu zake ni kama hizo hizo, sababu ni ule usafi. Wale bakteria au hivyo hayo nitaje hivyo viini, the byproducts, the acid, alafu kuoza kwa meno, saa ingine ilete ile inflammation kwenye ufizi, na saa ingine kama una infection ambayo umekuwa na usaha. So hizo ni mambo baadhi ambayo inasababisha harufu hiyo mbaya. Saa nyingine unaweza kuwa na maybe infection huko kwenye koo, a throat infection. Alafu finally saa ingine we call it systemic conditions kama diabetes. So there are some products ambazo zinakuwa ama toxins kwenye mwili ambazo unapata inatoa kama hiyo harufu. So hiyo ndo shida ingine common. And sana sana for such cases lazima you establish shida ni gani haswa. Kama ni systemic, sasa we need tunatibu hiyo diabetes. Okay, alafu sasa hizo local factors kama ni huo uchafu tuje tusafishe, kama kuna meno yameoza pia tusafishe, tufanye zile fillings, ama kama ni root canals, all those things. So that sasa hiyo local factors tuzi-eliminate, ibaki kama there is a throat infection pia tutibu, and then utakuwa sawa. Then from there ni maintenance, cleaning, brushing twice, seeing the dentist kila miezi 6 mara moja, angalau Kama kuna shida ataona na atatue.
Sasa katika hizo hali mbili ambazo umezitaja, ni kina nani ambao wako katika hatari ya kupata matatizo hayo?
Kila mtu ako na meno sababu so utaangalia kama ni mtoto sana sana utapata below 6 years, even all the way up to around 8, utapata watoto hawako sana, hawazingatii sana mambo ya kusugua meno unless mzazi ako vigilant, anahakikisha kwamba kila siku, hata kama ni what we call imitation, unafanya ndio mtoto aone vile unavyofanya.
Aone.
Ikiwa uzoefu, kama ni mzazi anafanya, mtoto afuatilie, ni sawa, but most of the time utapata ni hiyo hygiene watu hawazingatii. So as long as una meno na uzingatii, chances of getting halitosis ama tooth decay are very high.
Sawa sawa. Tatizo lingine ambalo pengine limejitokeza sana katika taaluma yenu ambao mnaona mbali na hayo mawili ni lipi?
Kuna gum diseases. So gum diseases nimetaja mbili, gingivitis na periodontitis. Kwenye hii model yangu, so ukiangalia hapa chini ya hili jino kuna some brownness.
Yes.
Hiyo brownness, early on nimezungumzia kitu tunaita plaque. Now plaque ikikaa pale kwa hiyo sehemu kwa muda mrefu kama haijatolewa, so mostly katikati ya meno ambapo brush haitafika ama mahali popote huku nyuma ina accumulate. So what happens, inaanza kusukuma ufizi chini sababu ya huo uzito.
Nionyeshe kule kwenye kamera.
So inaisukuma chini, kisha jino lako linaanza kulegea. So that is another very common problem. Hasa hii kuitatua ni kusafisha, professional dental cleaning. The only instrument inaweza itoa si mswaki. Mswaki hauwezi, ni machine ambayo ina vibrate, nikiwekelea inaibomoa kisha inatoka.
Kwa hivyo wale watu ambao wana tatizo hilo, maanake utapata mtu meno yake yote huku yamefanya kama rangi. Ina maana kwamba akija katika hospitali ya daktari wa meno inaweza kutatuliwa. Maanake wengine unaona ni kama anasema mimi napiga mswaki na hali hiyo haitoki, naona sasa ni kama meno yashaharibika.
Inatatuliwa. Na nilivyosema haswa ni ufahamu hakuna. Sababu hata mimi wengi na unapatana na mtu ana miaka kama maybe 46, ako na hii shida, anakwambia ilianza tu 7 years ago mi niliona hii kitu, alafu imekuwa ever since.
Napiga mswaki haitoki.
Anapiga mswaki kwanza, utapata ni safi, yani huo uchafu umeng'arishwa. Kwa hivyo anajaribu kila hali kuitoa, lakini haiwezi toka.
Maanake anajaribu kila hali aweze kutoa
So kama hao ni vyema tu waje kwenye clinic, tufanye hiyo assessment, tuangalie tu tuweze kuwasafisha, tuondoe. Alafu kutoka hapo maintenance ni kama ukipeleka gari service.
service.
Huwezi sema nimepeleka service, nimechange oil, kila kitu sasa iko sawa. You will have to do it again after a certain period of time, and that's the same thing we are saying. Huu uchafu utarudi tu,
Na kwa nini unarudi kwa watu wengine na wengine haurudi ama hawapati?
utarudi tu.
Niyo tofauti ya jinsi ambavyo mtu anafanya usafi wa meno yake.
Kuna hiyo, alafu sasa kuna factors kama, wacha niruke kidogo kwenda huu upande, kuna hizi braces. The reason tunafanya braces ni kunyoosha meno, kuzialign. Now watu ambao meno yao huwa hayana the proper alignment, inamaanisha kuna sehemu nyingi ambazo hawawezi safisha vizuri. Hiyo crookedness, wajua vile meno imepangwa naturally, tuseme tukiangalia huu mfano, kuna mahali kuna contact between these teeth za mbele, kuna contact almost mahali meno huku juu, sio? Kwa hivyo huku chini there is an inverted V shape ambayo Mate inaweza pitia, maji, mswaki, floss. Okay? So mtu ambaye alignment yake iko perfect hivi, there is a very high chance hata kuwa na matatizo kama hayo tunasema. In fact, ukiongeza huo usafi, hiyo kuja kwa daktari kila miezi 6 na usafi wake mwenyewe nyumbani, then hatawahi kuwa na hizo shida. Lakini kama meno already ni crooked, then uko na so many chances za uchafu kutulia hapo kwa muda mrefu, alafu zinapata zile minerals, madini kutoka kwa mate, inakuwa ngumu kama mawe. Sasa ndo hiyo tata ambayo haiwezi toka hata ukipiga mswaki. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya tofauti kwa nini mimi nina hiyo shida, wewe huna. Unaelewa? Alafu sasa ukiangalia kama hizi chronic conditions, ukiangalia kama mtu ako diabetic, a person who's diabetic ako na high sugar level all over the system, so including gums. Okay? So inamaanisha almost all the time there is food for bacteria in the mouth. So ukiongeza kama usafi hauko sawa, then chances za huyo jamaa kuwa na either shida ya ufizi ama shida ya meno hiyo kuoza ziko high. So there are so many factors za kuconsider. Oral hygiene, systemic factors, example is diabetes, and then now the issue of alignment.
Wengine wanasema pia uvutaji sigara na kula miraa kunachangia pia hali kama hizi.
Yes, miraa sana sana miraa na sigara zote zinaleta uchafu kwa meno, stains. Okay? Alafu that chewing habit ina affect the toxins from itself. Alafu hiyo, niseme aje, hiyo the constant chewing it inafanya ufizi ni kama it hardens over a very long time, it hardens to a point saa ingine utapata mtu hata hawezi stretch. So such habits can
Kwa hivyo mbali na kuharibika kwa meno pia ufizi wenyewe unaweza kuathirika.
Unaweza athirika kabisa. Saa ingine utapata hizo issues za maybe recession ya gums, because sasa hiyo ni you're constantly traumatizing the gum. Okay? Yeah, so those habits pia ziko na hiyo effect.
Okay, sawa sawa. Tutarudi utueleze mengine ambayo yanaweza kumkumba mtu ambayo ni matatizo yanayotokana na pengine mfumo mbaya wa kutozingatia wakati wa kusafisha kinywa pamoja na mengine, kabla ya kuingilia katika ile hali ambayo tulikuwa tunasema tutaizungumzia sana hii leo. Na hali yenyewe ambayo tutakuwa tunaizungumzia sana hii leo ni kubadilika rangi kwa meno. Na kubadilika rangi kwa meno pia kuna aina nyingi, daktari, kama ulivyonieleza. Kuna meno kugeuka kuwa njano na kuna nyingine kugeuka kuwa udhurungi. Yote hao ni matatizo ambayo mbali na hayo uliotueleza ambayo yanasumbua wengi. Mtazamaji, kwa hivi sasa tunapumzika kidogo tu, lakini wewe usende mbali, kwani muda usiokuwa mrefu tutarejea. Na iwapo utakuwa una swali lolote, basi unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Daktari yuko hapa, pata fursa hii ya kumuuliza chochote kile ambacho atakuwa anaweza kukijibu. Lakini kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, usende mbali.